بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من النار سالمين يا رب العالمين. فيا أيها الناس، أولا يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wadhiban tunasema ya kwamba si uwezo wetu wala si nguvu zetu, isipokuwa ni taufiki ambayo kwamba katupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, ama sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, ambao kwamba mwezi huu wa Rajab ni katika ile miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu, katika ile miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kati ya miezi hiyo minne, msizidhulumu nafsi zenu, ukiwemo ni mwezi huu ambao kwamba tuko nao hivi sasa ni mwezi wa Rajab. Na wanazuoni wamezungumza mambo mengi sana katika mwezi huu wa Rajab, na kuna watu pia ambao kwamba wamezua mambo mengi sana katika mwezi huu wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab sasa hivi unaelekea kuisha, tunakaribia mwezi wa Shaaban. Sasa insha Allah biidhnillah, kwa vile tuko katika mwisho wa mwezi wa Rajab, nitagusia mwezi wa Shaaban ambao kwamba uko mbele yetu. Ni mambo gani ambayo kwamba Muislamu anatakiwa kuyafanya katika mwezi wa Shaaban, na ni mambo gani ambayo kwamba Muislamu anatakiwa kuyaacha katika mwezi wa Shaaban? Idhan natakallam as-sunna fi Shaaban wal bid'a fi Shaaban. Tunazungumza sunna katika mwezi wa Shaaban na bid'a katika mwezi wa Shaaban. Ni kitu gani ambacho kwamba ni sunna kukifanya katika mwezi wa Shaaban, ama ni mambo gani ambayo kwamba ni sunna kuyafanya katika mwezi wa Shaaban, na ni mambo gani ambayo kwamba ukiyafanya itakuwa umefanya mambo ya bid'a katika mwezi wa Shaaban? Nimetanguliza kusoma hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wajibu kwetu sisi, ni lazima kwetu sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukishafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, Allah naye subhanahu wa ta'ala atatupenda sisi, wa yaghfir lakum dhunubakum, kisha baada ya kutupenda atatusamehe madhambi yetu. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Hii aya inatuonyesha kitu gani? Hadhihi alaya yadulluna am tadulluna anna al-amal la yakunu maqbula turfa'u bihi ad-darajat wa tukaffiru bihi as-sayyi'at illa idha kana khalisan lillah qad shara'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummatihi biqawlihi aw fi'lihi, fakullu ma yuqarribuna ila rabbina bayyanahu lana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Hii aya inatufundisha nini? Ni kwamba katika kila jambo ambalo kwamba linatukurubisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala haliwezi kukubaliwa, ibada yoyote haiwezi kukubaliwa mwanzo mpaka kupatikane ikhlas, pili kupatikane mfumo ambao kwamba ameubainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfumo ambao kwamba kaufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kaufundisha kimatendo, imma kaufundisha kimaneno. Lakini endapo matendo yako yatatoka katika msingi huu, basi matendo hayo hayawezi kukubaliwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mbainifu wetu sisi wa kila jambo. Lidhalika, katika mwezi huu wa Shaaban, katika mwezi huu wa Shaaban tunazungumza ni mambo gani ambayo kwamba yamebainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiyafanya itakuwa qad asabta sunna, itakuwa umepata sunna. Ni mambo gani? Jambo la mwanzo, asiyamu fi shahri Shaaban, ni kufunga katika mwezi wa Shaaban. Famina sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam siyam ma tayassara min Shaaban, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban ambao kwamba uko mbele yetu ni kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi iliyopokelewa na Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasum hatta naqula la yuftir wa yuftir hatta naqula la yasum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban mpaka Mama Aisha radhiallahu anha anasema kana kwamba Mtume hatofuturu, na alikuwa pia akifuturu mpaka anasema kana kwamba hatofunga. Kisha hadithi inaendelea, anasema fama raaitu nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam istakmala siyam shahr, akikamilisha funga ya mwezi, illa Ramadhan, isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Na Aisha anasema ya kwamba hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima isipokuwa mwezi mzima aliofunga ni mwezi wa Ramadhani. Wama raaitu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na wala sikumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku nyingi kuliko mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo sunna ya Muislamu ni akithirishe na wala si kufunga mwezi wote. Ukithirishe kufunga, lakini usifunge mwezi wote wa Shaaban. Ndio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanazuoni wanasema asiyam Shaaban, mtu kufunga katika mwezi wa Shaaban wa Shawwal, kisha akafunga zile siku sita za Shawwal, bimanzilati sunnati ratiba allati qabla as-salati wa ba'daha. Hii ni kana kwamba ni mtu aswali swala ya qablia kisha aswali sunna ya ba'dia. Kwa hiyo daraja yake ni kana kwamba huyo mtu ameswali swala ya qablia kisha akaswali swala ya ba'dia kabla ya swala ya faradhi. Kwa hiyo Ramadhani na kufunga baada ya mwezi wa Ramadhani. Na pia wanazuoni wanasema fi siyami Shaaban tamrinu lilbadan ala siyam, kufunga mwezi wa Shaaban ni mazoezi ya mwili kwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu usiingie katika mwezi wa Ramadhani ikiwa upo katika mashaka na shida. Unaingia katika mwezi wa Ramadhani ukiwa kuna mazoea ya somo kama ile. Lakini kuna kitu muhimu ambacho kwamba wanazuoni rahimahumullahu taala wamekizungumzia katika funga ya mwezi huu wa Shaaban. Wanasema yuhram taqaddum Ramadhan bisiyami yawmin au yawmain, ujue ya kwamba utakapofunga mwezi wa Shaaban ujue ya kwamba ni haramu kutanguliza Ramadhani kwa siku moja ama siku mbili. Ay janabu al-ihtiyat fahuwa min at-taqaddum bayna yaday Allahi wa rasulihi, fa idha lam yara al-hilal sawa'an kana fi as-samaa sahwan au ghayman fala yusam illa bi ru'yati hilal Ramadan au bi ikmal iddat Sha'ban 30 yawman, fasawmu yawm ash-shakk taqaddum Ramadan, wa qad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika. Kwa hiyo tujue ya kwamba endapo mtu atafunga mwezi wa Shaaban, ajue ya kwamba ni haramu kutanguliza funga ya siku moja au funga ya siku mbili kabla ya kuingia Ramadhani. Bimaana mathalan leo ni siku ya 28 ama 27. Kwa hiyo Ramadhani tumebakisha siku mbili iingie. Hizi siku mbili ambazo kwamba zimebaki Ramadhani iingie, ni haramu Muislamu kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutanguliza saumu ya siku moja ama saumu ya siku mbili kabla ya Ramadhani kuingia. Hadithi ambayo kwamba amepokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala la yataqaddamanna ahadukum Ramadan bisawmi yawm au yawmain illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum dhalika alyawm, rawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya kwamba asitangulize mmoja wenu kabla ya funga ya Ramadhani kwa somo ya siku moja au somo ya siku mbili, asifunge siku moja au akafunga siku mbili, isipokuwa mtu kama yafunga somo yake, isipokuwa mtu ikiwa yafunga somo yake, falyasum, basi mtu huyo na afunge. Bimaana mathalan wewe unafunga ni ada kwako ama ni mazoea kwako mwenyewe kufunga somo ya Jumatatu na somo ya Alhamisi, basi ile somo ile utaifunga kwa sababu ni somo yako. Somo ile utaifunga endapo zile siku mbili kabla ya Ramadhani itakuwa ni siku ya Jumatatu, na wewe kwako wewe ada yako ya sunna ni kufunga siku ya Jumatatu, basi utafunga ile somo. Ama ikiwa mathalan kuna somo uliwacha katika mwezi uliopita ikawa unataka kuilipa, bali somo ile ambayo kwamba itakuwa unataka kuilipa utailipa. Lakini kama ni somo nyingine zisizokuwa somo hizi, basi haufai kutanguliza Ramadhani kwa somo ya siku moja ama somo ya siku mbili. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kuna hadithi ambayo kwamba amepokea mmoja katika maruwati akisema kwamba hadithi hii imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yenyewe inasema, idha intasafa Shaaban fala tasumu hatta Ramadan. Hadithi inasema ya kwamba Shaaban itakapofika nusu yake, bimaana Shaaban ikafika siku ya 15 ile, basi zile siku 15 kwenda huko mbele, hadithi inasema kwamba mtu hafai kufunga. Lakini wanazuoni akiwemo Imam Ahmad bin Hanbal anasema hadithi hii ni shadh. Hadithi hii ni shadh, bimaana hadithi hii kuna dhaifu ndani yake, kwa sababu ina khalif hadithi mbili ambazo kwamba tumezisoma huko nyuma, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, na hakuna kipimo ambacho kwamba tumewekewa katika hadithi ya kwanza.
Hadithi ya pili kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema isipokuwa mtu asitangulize mtu Ramadhani kwa somo ya siku moja au somo ya siku mbili. Lakini ikiwa mtu uko na somo yake, mathalan somo ya sunna, basi mtu kama huyo atafaa kufunga somo ile. Ama ikiwa mtu analipa, basi atafaa kulipa somo ile. Kwa hiyo hadithi hii ambayo kwamba inasema Shabani itakapokatika ile nusu yake ya mwanzo, nusu yake ya pili haifai kufunga, hadithi hii imekwenda kukhalifiana na zile hadithi mbili za kule nyuma zilizotangulia. Na hadithi mbili za kule nyuma zilizotangulia, maruwati wake, wapokezi wake ni wenye nguvu kushinda mpokezi huu ambaye kwamba amepokea hadithi hii. Wanazuoni wanasema fa huwa hadithun shadhun inda al-huffaz, hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ni shadh, imekhalif wapokezi ambao kwamba ni wenye nguvu katika hadithi mbili zile tulizosoma, Abdurrahman bin Mahdi, akiwemo Abdurrahman bin Mahdi mwanachuoni wa mustalah alhadith, akiwemo mwanachuoni Ahmad bin Hanbal na wengineo katika wanazuoni. Anasema fahuwa yukhalifu ahadithu as-sahihaini as-sabiqa, ina khalif hadithi mbili ambazo kwamba ni sahihi ambazo kwamba zimetangulia, allati fiha as-siyam ba'da intisafi Sha'ban, ambazo kwamba zinajuzisha ama zinakubalisha mtu kufunga baada ya Sha'ban kupinduka nusu yake ya pili. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwa hiyo miongoni mwa sunna ambazo kwamba Muislamu anatakiwa kuzifanya katika mwezi wa Shaaban ni kwamba mtu afunge. Unafaa kufunga mwezi huo wa Shaaban. Ibadallah, almuslim bihajat limarifati ma yukhalifu hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ana haja kubwa sana kujua ni sehemu gani ambayo kwamba atakuwa na mkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna haja kubwa ya Muislamu kujua ya kwamba ni mahala gani ukifika hapo itakuwa umemkhalifu, umeenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kuna haja ya Muislamu kujua ni mahala gani ambapo kwamba ukifika mahala hapo itakuwa umekwenda na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa as-sahabi al-jalil Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na khairi. Watu walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza kulingamana na khairi, ni ipi khairi ya Rasulullah? Ni ipi khairi katika jambo hili ya Rasulullah? Ni jambo gani nikilifanya nitapata khairi? Ni jambo gani nikilifanya nitapata thawabu? Lakini Hudhaifatu ibn al-Yaman radiyallahu anhu anasema wa inni kuntu as'aluhu an shar. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingamana na shari. Angalia huyu sahaba, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie, anasema watu walikuwa wakienda kumuuliza Mtume kulingamana na kheri. Ya Rasulullah, ni ipi kheri katika mwezi wa Shaaban? Ni ipi kheri katika mwezi wa Rajab? Ni ipi kheri katika mwezi wa Ramadhani? Watu wanauliza kulingamana na kheri, lakini yeye anasema mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume kulingamana na shari. Kwa sababu gani? Makhafatan an yudrikani, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema nilikuwa nikiuliza mimi kulingamana na shari ili kuogopa ile shari isije ikanipata. Lakini leo watu wanatafuta hizo kheri, tena watu wanatafuta kheri kwa rai zao. Mtu atakaa akili yake tu imwambia kwamba jambo hili na hili ni kheri, nikifanya hivi na hivi ni kheri, ni thawabu. Hataki kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha jambo lile lifanywe ama amebainisha jambo lile lisifanywe. Ndio maana mmoja katika masahaba anasema, leo ingekuwa mimi naenda kwa rai, kwa maoni, kwa mapenzi, basi ingekuwa kupangusa zile hofu mbili, kuzipangusa kwa chini yake ni bora kuliko kuzipangusa kwa juu yake. Mtu akishavaa hofu anaruhusiwa kuzipangusa juu, lakini sio chini. Lakini sahaba anasema leo mimi ingekuwa ni rai, basi ingekuwa kupangusa hofu, mimi rai yangu ningetoa watu wapanguse hofu kule chini, wasipanguse zile hofu kule juu, kwa sababu chini ndio kuna kwenye uchafu, juu hakubeba uchafu. Lakini la, dini haiendi.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje katika swala hili. Amesema watu wapanguse hofu juu wala sio chini. Tutafata Mtume sallallahu alaihi wasallam na tutapangusa hofu zetu juu. Kwa hiyo lolote ambalo kwamba utalifanya, hata akili yako ikakwambia ni zuri kiasi gani, angalia limetoka wapi, angalia chimbuko lake. Kuna watu katika huu mwezi wa Shaaban wamezua mambo mengi sana katika huu mwezi ambao kwamba uko karibu yetu, mwezi wa Shaaban, na mtawaona yale ambayo kwamba watayafanya katika mwezi huu wa Shaaban. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, liannaha hiya wasiyatu Allahi fil awwalina wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, ama katika mwezi huu wa Shaaban ambao kwamba uko karibu yetu, kunao watu ambao kwamba wamezua mambo mengi sana katika mwezi huo, na mambo kama haya ni mambo ambayo kwamba yanaenda kinyume ama yako kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa Muislamu unataka kufaulu, ni wajibu kwako wewe kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unataka kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa unataka kupata msamaha na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wajibu wako wewe kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotanguliza kusoma aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa yako, wallahu ghafurur rahim. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwa hiyo ni uwe mwangalifu na uwe makini sana, ni uwe makini katika mwezi ambao kwamba uko karibu yetu, mwezi wa Shaaban. Wanazuoni wanasema lam yakun an-nabii sallallahu alaihi wasallam yahtafi bihadha ash-shahr bi'a'malin khassa ghayra as-siyam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajifungi na ibada zingine zozote katika mwezi wa Shaaban isipokuwa siamu peke yake, isipokuwa kufunga peke yake. Hakuna swala ambapo kwamba ni hasatan katika mwezi wa Shaaban, hakuna kitu ibada ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kujifunga nayo katika mwezi wa Shaaban ni ibada ya funga. Kuna watu watazua mambo mengi, tasikia saa 8 za usiku, saa 6 za usiku, watu wanasoma dua zao, watu wanafanya mambo yao, ambapo kwamba mambo kama hayo ma shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala wa ma bayyanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayaamrisha wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajayabainisha. Ni vipi watu hawa watapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Falam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u bil baraka fi hadha ash-shahr. Amma ma yurwa عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا دخل شهر رجب قال اللهم بارك لنا في شهري رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Wanazuoni wanasema faqad rawahu al-Bazzar biisnadin dha'if jidda wa dha'afahu al-Hafidh minhum Ibn Rajab al-Hanbal fi Lataif al-Ma'arif wa Ibn Hajar al-Asqalani fi Tabyin al-Ajab. Swala hili la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba baraka katika mwezi wa Shaaban. Mtume alikuwa akinyanyua mikono yake akiomba Allahumma barik lana fi shahrayn, ya kwamba ewe Mola tubarikie sisi katika miezi miwili Rajab wa Shaaban, wa balighna Ramadhan. Wanazuoni wanasema jambo hili ama riwaya hii ama hadithi hii amepokelea Bazzar.
Amepokelea huyu mpokezi ambaye kwamba anaitwa Bazzar, lakini isnadi yake, isnadi aliyopokelea hiyo riwaya dhaifu jidda, ni dhaifu sana, na wanazuoni al-Huffadh akiwemo Ibn Rajab amekwenda kuidhoofisha katika riwaya hiyo, amekwenda kusema riwaya hiyo ya kwamba ni dhaifu, ma thabata, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake Lataifu al-Maarif. Na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani pia amekwenda kuidhoofisha riwaya hii katika kitabu chake cha Tabyinu al-Ajab. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo kwamba halikuthibiti ni hilo. Kwa hiyo miongoni mwa bid'a katika mwezi wa Shaaban, ta'dhim lailata an-nisfu Shaaban walihtifau biha bis-salati wadh-dhikr wal-ijtima' fatakhsisu lailata an-nisfu min Shaaban bilqiyam wadh-dhikr wad-du'a jama'atan aw furada laysa min hadiyi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ya uzushi ambao kwamba yamezuliwa katika mwezi wa Shaaban, itakapofika ile nusu ya Shaaban, nisfu Shaaban, itakapofika nusu ya Shaaban watu hukusanyika. Watu watakapokusanyika pale, kuna dua maalumu, kuna dhikri maalumu na dua maalumu ambayo kwamba itasomwa kwa pamoja, ama pia mtu ana uwezo hiyo dua akaisoma peke yake. Wanazuoni wanasema jambo hili si katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala min fi'li ashabihi, wala pia si katika matendo ya masahaba wake. Na dini yetu hii nani ambaye kwamba tunamfuata zaidi ya Mtume na masahaba radhiallahu anhum ni nani? Wao ndio watu ambao kwamba sisi tunawaangalia, ni lipi walilifanya tulifanye, ni lipi walilikataza tuachane nalo. Kwa hiyo suala la watu kukusanyika katika nisfu Shaaban na kusoma dhikri tofauti tofauti, utasikia usiku saa 6 saa ngapi watu wanasoma hizo dhikri ambazo kwamba wanazisoma, dua ambazo kwamba wanazisoma, kule kuhusisha na kujumuika, ama ukahusisha lakini ikawa haujajumuika, uko peke yako, haya si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao kwamba wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata fitna, au yusibahum adhabun alim, ama ikawapata adhabu kali yenye kuumiza. Fa'ala almuslim an yattabi'a alhadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, falam yathbut an an-nabii sallallahu alayhi wasallam wala an ahadi min as-sahaba, jambo la kukusanyika katika nisfu ya Shaaban, jambo hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kwa masahaba ridwanullahi alayhim, annahum khassu hadhihi al-laila bis-salati au ghayriha, ya kwamba walihusisha usiku wa nisfu ama nusu ya Shaabani kwa swala au kwa jambo lingine lolote. Jambo hili halikuthibiti. Walau kana khaira, na lau ingekuwa ni khairi kukusanyika katika nisfu ya Shaaban, katika nusu ya mwezi wa Shaaban, lau ingekuwa ni khairi, la sabaqu ghairahum ilayhi, wangetutangulia sisi wale ambao kwamba walitutangulia kufanya jambo hilo. Lakini mmoja ambaye kwamba anafanya jambo hilo atuletee sahaba, atuletee masahaba ambao kwamba walikusanyika katika nisfu ya Shaaban wakafanya jambo hilo. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya masahaba wake katika nusu ya Shaaban wakasoma dua ya pamoja na dhikri ya pamoja katika nisfu ya Shaaban. Hakuna jambo kama hili, isipokuwa jambo kama hili wanazuoni wanasema ya kwamba innama huwa fi'lu ba'd at-tabi'ina, jambo hili lilifanywa na baadhi ya at-tabi'ina. Tabi'ina ni watu ambao kwamba walikuja baada ya zamani sahaba, baada ya zama za masahaba. Tabi'ina hawakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa waliwaona masahaba. Sasa matabi'ina ndio ambao kwamba tena si wote, ni baadhi ya tabi'ina ndio walikuja na jambo hili la kukusanyika katika nisfu ya Shaaban, kisha baada yake wakawafuata watu wengine katika kuhusisha huu usiku. Lakini Ibn Rajab Al-Hanbali fi Lataif al-Ma'arif anasema Nisfu Shaaban kana tabi'una min ahli Sham, walikuwa matabiina katika watu wa Sham ka Khalid bin Ma'dan wa Makhul wa Luqman bin Amir wa ghairihim yu'azzimunaha wa yajtahiduna fiha fi al-ibada. Walikuwa baadhi ya tabiina kama Khalid bin Ma'dan na wengineo walikuwa wakijitahidi kufanya ibada katika nusu ya Shaaban. Wa anhum akhadha an-nas fadlaha wa ta'dhimaha, وقد قيل إنهم بلغهم في ذلك آثار إسرائيلية، فلما اشتهر ذلك عنهم في البلدان اختلف الناس في ذلك. Jambo hili ambalo kwamba matabiina walikuwa wakilifanya lilipoenea kwa wenzao wengine katika miji tofauti tofauti, walianza kuikhtalifiana wao wenyewe kwa wenyewe. Hawa ni matabi'i, lakini wanakwenda kuikhtalifiana katika kuhusisha nisfu ya Shaaban wao wenyewe kwa wenyewe. Ikhtalafa an-nas fi dhalika faminhum qabilahu minhum wawafaqahum ala ta'dhimiha minhum ta'ifatu min ubad ahli al-Basra wa ghayruhum ankara dhalika akthara ulama al-Hijaz minhum Ata ibn Abi Mulaika wa naqalahu Abd al-Rahman bin Zaid bin Aslam an fuqaha ahli al-Madina wa huwa qawl ashab Malik wa ghayrihim wa qalu dhalika kulluhu bid'a. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, maneno ni mengi, lakini ni kwamba matabiina walipokuwa wanafanya ile jambo walikhalifiwa na matabii wengine wakiwemo ni watu wa Hijaz. Baada ya kufikiwa habari hiyo, wakawa ni wenye kuikhalifu ile habari, na akiwemo Abdurrahman ibn Zaid bin Aslama katika fuqaha wa Madina, wanazuoni ama watu wa fiqh, wanazuoni ambao kwamba wamebobea katika fiqh ya Madina, pia wakakwenda kukhalifu ile jambo na kusema kwamba ili jambo ni makosa, ili jambo ni bid'a, na hii kauli pia ni kauli ya al-Imam, watu wa Imam ama wanafunzi wa Imam ama madhhabu ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wakasema kwamba jambo hili ni bid'a na jambo hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio njia ama ndio msimamo ambao kwamba ni sahihi, kwa sababu tunachokichukua sisi tunakitoa katika kitabu, tunakitoa katika sunna, tunakitoa katika kauli sahabi, lakini kitakapotoka katika misingi hii mitatu ama katika misingi miwili, basi jambo hilo hauna nguvu wewe Muislamu kulitekeleza swala kama hilo. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kuna mambo mengi ambayo kwamba yatazushwa ama yamezushwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo sunna ambayo kwamba unatakiwa kuifanya ama la sawa ambalo kwamba unatakiwa kulifanya ni kufunga katika mwezi wa Shaaban. Hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatusemi usiswali swala za faradhi, swali swala za faradhi, kile kilichofaradhishwa kifanye, lakini usihusishe chako ya kwamba hiki hasatan ni cha mwezi wa Shaaban. Hausimami usiku isipokuwa nitasimama usiku katika mwezi wa Shaaban. Jambo hili halipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ila yawm ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.